Kama zile ambazo zimejengwa maeneo mengine, kwa sababu ni shule ya msingi pamoja na shule ya awali kama mnavyoona ile pale, madarasa mazuri sana, watoto saizi wanacheza wale pale nje, wanabembea na maisha yao yanaendelea hapo, wakati wazazi wako pale. Kwa hiyo moja, tumesaidia kurahisisha watoto wale waweze kurudi shule katika maeneo ambayo ni jirani na nyumba zao. Kwa hiyo wazazi hapa hawana stress wala pressure, lakini usalama pia watoto ni mkubwa, sababu sio wanatoka kwenye nyumba hizo hapo wanaingia hapa shule, na wengine ni hao ambao wako majirani hapa. Lakini tulipofungua tu hii shule, tulivyoanza uandikishaji, ndani ya wiki moja tulipata watoto zaidi ya 500 hapa. Ndio tukajua kumbe kweli kuna uhitaji, yani na palikuwa pana uhitaji wa shule. Kwa hiyo hao ni watoto wanaotoka pale na hapa. Lakini pia kutokana na mahusiano mazuri ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe tumeona akiendelea kuboresha mahusiano na diplomasia na nchi mbalimbali, lakini taasisi mbalimbali na asasi mbalimbali. Wenzetu wa Qatar wameunga mkono juhudi hizi za serikali. Mbali ya misaada mikubwa ambayo tuliipata na imani mliiona wakati wa maporomoko ya Hanang, tulipata misaada ya vyakula na vifaa mbalimbali vya kibinadamu, lakini pia wenzetu wa Qatar walisema pia watakuja kwa ajili ya kutujengea shule nyingine ya sekondari nzuri na ya kisasa, na wametimiza kweli ahadi. Wamekuja na wataanza ujenzi, unaanza pale sasa, washaanza kufanya maandalizi ya vitu vingine pale, tutajenga shule ya sekondari ambayo watoto ambao tutakuwa tunawazalisha hapa watasoma pale, lakini pia itabeba na watoto wengine kutoka maeneo mbalimbali, kwa sababu tunategemea pia kuweka na mabweni. Kwa hiyo tunategemea watoto wengi watasoma pale kutoka katika mkoa wetu wa Manyara. Kwa hiyo juhudi za serikali zimefungua milango ya wadau wengine kuweza kuunga mkono na kufanya kijiji kiwe kizuri sana. Hizo nyumba 109 huko zote sasa hivi wananchi wanakaa, wanaishi na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa tuliona ni vema kamati ya siasa, kwa kuwa mmefika Hanang, msiondoke bila kuona kazi kubwa iliyofanywa hapa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kurudisha imani na maisha tena kwa wenzetu ambao walipata shida ya maporomoko ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana wewe pamoja na kamati ya siasa mkoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa na kushukuru kwamba katika ratiba ya leo wilaya hii ya Hanang, mradi wa kwanza ni huu wa hapa Warret ambao ni mradi muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu chama chetu katika ilani ya uchaguzi imezungumza habari ya majanga ya asili, majanga yoyote ambayo yanatokea kuleta athari kwa maisha ya wananchi. Na kwa kuwa tupo katika mkoa huu, tunafahamu kabisa kwamba tarehe 3 ya mwezi Disemba mwaka 2023 wilaya hii ya Hanang tulipata janga hilo la maporomoko ya matope na mawe yaliyoondoa maisha ya watu. Serikali yetu haikukaa kimya. Kwanza, kwa kawaida hamkai kimya katika majanga yanayotokea kwa wananchi, lakini hasa ilikuwa pia ni sehemu ya kutekeleza ilani ya uchaguzi. Mlianza mapema kulishughulikia hilo tatizo, na niipongeze serikali yote kwa jumla, kwa sababu mwenyekiti wa chama chetu mwenyewe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wenzake serikalini na kwenye chama walikuwa mstari wa mbele kuungana na serikali ya mkoa katika kulishughulikia hilo tatizo. Kwa hivyo kilichopo hapa Warret ni matokeo ya serikali kupambana na hali halisi ya tatizo kubwa lililotokea. Kwa hivyo lazima wananchi wasaidiwe. Kwa hivyo niupongeze sana mradi huu. Mimi na wenzangu kamati ya siasa ya mkoa wote tumekuja, tulishakuja kabla kama ulivyosema, lakini leo ni rasmi.
Kwa sababu tunakagua jinsi ilani yetu inavyotekelezwa, na imetekelezwa kikamilifu sana hapa. Imetekelezwa kikamilifu. Hizo nyumba zenyewe za wananchi wale waathirika, nyumba 108, lakini pamoja na ile nyingine iliyojengwa na jumuiya yetu. Kwanza kujengwa tu kwa nyumba moja ya mwathirika yule mama na jumuiya ya wanawake Tanzania inaonyesha jinsi ambavyo chama tuko sambamba, tuko pamoja na serikali yetu katika kushughulikia shida zinazotokea kuwakabili wananchi. Kwa hivyo hiyo kazi ni kubwa. Ikaonekana kwamba kwa vile wananchi wengi wamekuwepo katika eneo hili sasa, haya makao mapya, makazi mapya haya, waendelee kupata huduma za kijamii kama hii shule nzuri sana ya msingi, lakini na hata sekondari na huduma zingine ambazo zitajengwa na serikali katika eneo hili.